Mwanamama mrembo Zari the Boss Lady kutokea Uganda leo ameamua kutoa kichambo heavy. And you know that Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya kina mama ambao wanamiliki watoto watano. Ukimtizama ni kama bado kigoli kabisa vile ambavyo amekuwa akijitunza. That's why pia nimekuwa naona girls mnaandika sana kupitia presi za maoni kwenye ukurasa zake hizi za Instagram na Snapchat huko, mna tamani sana pia kuwa na mionekano kama kina Zari. Mara nyingi ukipita kwenye comment za Zari utaona wanawake wengi wanasema I wish like niwe kama wewe vile Zari the Boss Lady. Natamani kufahamu pia ni vitu gani unazingatia kwenye vyakula na vile ambavyo unaishi pia. Mimi nafikiri ana deserve kuomba ushauri cause ana watoto watano, lakini ukimtizama ndo vile kama kumekucha, yani asubuhi au vipi? Saa Zari the Boss Lady leo katumia ukurasa wake wa Instagram na I think ilikuwa ni Snap. Ametumia ukurasa wake huo kwa kutuma video clip ambayo mle ndani amezungumzia mambo kibao tu. Moja kati ya kitu ambacho amekizungumzia ni hawa ndugu zangu ambao waga kama tuna tabia fulani hivi, sijui kakipaji haka kakupangia watu maisha, kakupangia watu kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya pale ambapo anaamka asubuhi, anapoenda kupiga misele yake, lakini pia unatamani umpangie hata kama ni out yake ameifanya wapi aelekee. Though pia Zari the Boss Lady amekiri kwamba halaumu kwa yeyote ambaye anafanya hiki kitu ambacho watu wanakifanya, yani mashabiki zake, kwa sababu kuna vile vijitabia fulani ambavyo ni wao wasanii wanavileta kwenye mitandao ya kijamii. Yani namaanisha ni kwamba mara kadhaa utaona msanii anapost clip au picha yuko sehemu fulani anapali na amevaa nguo fulani, lakini kinachotokea hapo ni mashabiki kuanza kumnanga, maybe like umeanzaje kuja sehemu hii kwa brand yako Zari, au ni marafiki wa aina gani ambao unashinda nao hao sasa hivi. And ukimtizama Zari the Boss Lady pamoja na yote ambayo mashabiki wamekuwa wakiyafanya, kumkosoa, kumfagilia pia, lakini leo hazungumzii wale ambao huwa wanamfagilia kile ambacho anakifanya yeye. Leo anaishi na ndugu zetu wale ambao kila unachokifanya wanakosoa, and akiwatizama pia anaona amewazidi vitu kibao hawa watu ambao wanamkosoa. Yani unajua zile mtu anakupangia kwamba unawezaje kuja sehemu hii Zari, itakupunguzia maybe brand au kwenye mafanikio yako, labda mambo ya pesa na nini anaweza asiende vizuri. Kwa hiyo mtu kama Zari anaona huyu mtu ambaye ananipangia nisije sehemu hii, nisivae nguo hii, akipita hata kwenye kurasa yake akikutizama anaona da, hatari sana. Na hii pia amewahi kuizungumza, kuna time ambapo ilitokea mambo za wasanii, mambo za kushitakiana shitakiana hivi, kama unaweza kumzungumzia vibaya mtu na akaamua kufungulia kesi. Alisema watu ambao wanatuzungumzia vibaya hata tukiwatizama, hata ukimfungulia kesi leo ya kumweka ndani, ukimtizama mtu mwenyewe hana hata ndugu mmoja wa kuja kumsaidia hii sehemu ambayo unaweza ukawa umemweka. In short utakuwa umemtesa tu. Thought huwa tunawatizama. Lakini leo amezungumza pia kwa undani zaidi, uweze kuelewa pia ni kitu gani ambacho huwa kinamkera sana Zari the Boss Lady. Ana mind sana mwanamama, lakini leo ameamua awatolee povu wa kurungwa. Tupunguze kupangiana sehemu za kwenda. Juzi kati I think yes, wakati watu wana celebrate na Eid yao, Zari alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipost video clip since I think siku moja before ya Eid. Alikuwa sehemu zake ana celebrate pale, amekutana na majamaa fulani hivi akajiunga pale, akajoin, akacheza mziki, lakini akawatunza pia pesa, na alikuwa amevaa pigo fulani hivi. I think pale ndo matatizo yalipoanzia, cause watu walianza kumuingilia sana kwamba leo bwana, katika siku umepuyanga kwenye kuvaa ni leo Zari, unajua. And wakamuua watu wakawa na hoji pia, kwa nini umekuja maeneo haya ambayo hayaendani na hadhi yako? Nafikiri hii ni moja kati ya kitu ambacho kilimkera sana Zari the Boss Lady, kwamba mimi nisiende sehemu ambayo najisikia. And kwa Zari kuja sehemu yoyote kupali tofauti na sehemu zile za gharama ambazo amezizoea, si kwa mara ya kwanza. Kuna muda pia alifanya hii kitu. Kuna time ambapo alijitokeza sehemu za migahawa hii ambayo ukiitizama unaona kama mbona deserve kuja hapa Zari, lakini alienda hiyo sehemu nakumbuka, na aka-enjoy sana ile sehemu na nini. Kuna watu wakampongeza, lakini wakosoaji hawakosi vile vile, yani kwamba wewe Zari unaendaje hiyo sehemu, mbona kama brand yako haiendani hivi, unajua zile. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinamkata steam sana. Lakini leo ameona sio kesi, ngoja niwamwagie mapovu. Kitizama clip ya video ambayo inamuonyesha akiwa ndani ya gari anayezungumza hayo kwa hasira, yani embu embu hivyo, yani tusipangiane pangiane, unajua.
Kama tunapangiana sana maisha hivi. Kwa hiyo I think kwa ndugu zangu ambao mnatamanigi sana pia kumshauri shauri Zari the Boss Lady, mara hii mtakuwa mmeelewa kwamba hayuko tayari na afagilii kabisa hizi mambo za kukosoana kosoana, yani ile ding dong sana. Unajua kuna watu wanajua maisha yake. Okay. Very nice. I think me tutaonana tena baadaye. I will be back here kukufahamisha mengine kibao. But I'm happy cause najua utakuwa umeelewa ni kitu gani ambacho Zari the Boss Lady ana mind kwenye maisha yake this time around. Naitwa Samba, see you next time.